Bwana asifiwe. Sasa mnanisikia? Leo ni siku njema, amen, ya kwamba na nyinyi watoto, amen, sema amen, mnafanyika kuwa wainjilisti. Sema na sisi tu wainjilisti, sawa eh? Maana yake zawadi iwe ni ushuhuda hata na wengine kuwaeleza upendo wa Kristo, sawa eh? Mtu anaona nini hicho kitu kizuri, nasema huu ndio uzuri wa nani? Wa Yesu. Ili wale wa pembeni ambao wako kule na wao watamani kuona kumbe Yesu ni mzuri. Tuko pamoja eh? Bwana asifiwe. Huo ni uzuri wa nani? Yaani mimi sipendi zawadi iwe ya kuilishia watu. Zawadi iwe ya kuwatamanisha watu wampende. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Wale wengine ambao hata wasali kanisani, majirani zetu wote wanataka wajue uzuri wa nani. Yaani hata kama utakutana naye anaona umevaa miwani au na kitu kizuri, wanakuuliza hii umetoa wapi? Wewe hauna haja kumwambia nimetoa kanisani. Unamwambia nimetoa kwa nani? Kwa Yesu. Sijui mnanisikia? Hata kuwe nacho kitu kizuri, sijui umepata pampu, sijui umepata nini, sijavijua mimi vitu vya humo ndani. Wakikuuliza hichi kitu umetoa kwa nani? Jibu umetoa kwa nani? Niseme mara moja tena, kwa nani? Ili hata kama kesho ni Jumapili, tuwaone wengine wanakuja kwa nani? Akikuuliza, je, nikija na mimi kanisani kwa Yesu nitapata hivyo vitu? Mwambie ndio, kuna vizuri zaidi ya hichi. Alafu lakini vingine vinakuja kwa ajili ya nini? Mpate mafundisho ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Rudia tena, sema mimi ni mwinjilisti. Sawa eh? Sasa ni wakati mzuri nimkaribishe mgeni wetu, kiongozi wetu ambaye amefanyika kuwa baraka kubwa kwa ajili ya injili ya watoto. Bwana asifiwe. Najua kuna andiko limesema waacheni nini? Kwa nini? Sio unanisikia hicho kitu? Kwa hiyo mtu asicheze na watoto, maana ufalme wa mbinguni ni nini? Sasa waliopata maono na waliopata ndoto, waliopata njozi, sasa ndio maana wakawakumbuka watoto kwa namna hii. Ndio kiongozi wetu amefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko tayari kumpokea? Haya, tupige makofi mara tatu. Moja, mbili, tatu. Karibu mgeni katika jina la Yesu.
Na Mungu akubariki. Je, mgeni wetu hajambo?
Jambo watoto wazuri.
Atalitaja jina lake na anasema anatoka wapi, kwa sababu anatoka mbali, sio karibu, ni mbali kweli na mvua hizi. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe makini kumsikiliza.
Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Leo naona nina furaha sana kushirikiana pamoja na watoto wenzangu tupate kuweza kuzungumza pamoja, kusikia Injili na pia kuweza kupokea zawadi nzuri. Asante sana Askofu, nakushukuru sana kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Asanteni pia walimu, asanteni watumishi wa Mungu wote. Mimi majina yangu naitwa Stanley Godfrey Mweta. Kwa nafasi ya huduma mimi ni mchungaji, ni mwalimu, lakini pia ni mwalimu wa watoto. Amen. Mimi mwenyewe ni mtoto, ila mtoto mkubwa mkubwa, sawa?
Amen.
Yani mimi ni mtoto kama ninyi, lakini ni mkubwa mkubwa kidogo. Sawa watoto wazuri? Sawa watoto wazuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kubwa mpaka kule kwenye bati wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi natokea huduma inaitwa Operation Christmas Child. Wale wazazi najua pengine mtaisikia vizuri. Na hii Operation Christmas Child maana yake ni kwamba ilikuwa ni mpango ambao ulikuwa umepangwa kwa ajili ya kuwafikia watoto, kuwapatia zawadi za Christmas. Na lengo kubwa ni kwamba Christmas ni wakati ambapo watu wanaadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye aliyekuja kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo wakaweka namna hiyo kwamba tuweke mpango wa kuwafikia watoto. Hiki ni kitengo tu kutoka kwenye shirika kubwa sana la kimataifa linaitwa Good Samaritan Purse ambalo liko kule Marekani, linajishughulisha na kusaidia kutoa misaada mbalimbali kwenye matukio makubwa makubwa. Kwa hiyo wameanzisha kitengo cha Injili kwa watoto, kuelezea watoto upendo wa Mungu na pia watoto waweze kuwashirikisha na wengine upendo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo Injili yao wanaokuwasilishia wewe na ukiwasilia kwa watu wengine inaendana na mfano wa zawadi kubwa Mungu aliyotupa ya mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo na wenyewe wameandaa zawadi nzuri sana ambayo leo hii mtaiona. Sawa watoto? Wangapi wanapenda zawadi? Wow. Safi kabisa, watoto wazuri. Kwa hata mimi napenda zawadi.
Amen.
Sijui kama mtanipatia, lakini asante sana.
Makofi.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kumshirikisha mtoto habari za upendo wa Mungu, na hili naongea na wazazi tusikie. Lengo kubwa ni kuwashirikisha watoto habari za upendo wa Mungu ili watoto sasa waweze kukua katika maadili ya kimungu.
Ndio. Kule nyuma.
Naomba tusikilizane, ili watoto waweze kukua katika maadili ya kimungu.
Sikia kidogo, acha tupige kule nyuma.
Tunaishi kwenye ulimwengu ulioharibika mno sasa, tena kuliko hata ule siku uliozaliwa. Sasa hivi tunapokwenda ulimwengu unazidi kuharibika. Ndio maana leo tunasikia matukio ya ajabu, mara sijui mtoto katekwa, sasa hivi mara sijui mtoto kapotea, sijui nani kawaje. Ni nyakati ambazo ni za mwisho kabisa. Kuna matukio pia machafu yanayoendelea mpaka hata watoto wanafanya vituko vya ajabu. Sasa hivi kuna hata watoto wanavuta mabangi, watoto wanafundishwa kula madawa ya kulevya. Kwa hiyo moja kwa moja mtoto anaharibiwa uwezo wake wa kuweza kumudu maisha ya ndoto yake aliyokuja nayo. Kuna mahali utafika mzazi, utapiga fimbo, utaongea, hautaona matokeo. Kama Mungu hataingilia kati, ni ngumu sana kwenye Mungu tunaoenda nao. Kwa hiyo tunaposema kuwashirikisha watoto habari za upendo wa Mungu, maana yake watoto washiriki ule upendo wa Mungu na waanze nao kukua katika maadili ambayo Mungu anapendezwa nayo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kumfikishia mtoto ujumbe wa upendo wa Mungu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Hapa kuna zawadi ambazo watoto watapewa baada ya muda mchache tu, walimu watatuwasilishia ule ujumbe wenyewe ambao ni wa muda mfupi kama dakika 10, lakini watoto wataona kwa picha, watasikia kwa maneno mafupi na wataona kwa picha, lakini baada ya hapo watatoa zawadi sasa, ambao ni mfano wa zawadi kubwa kuliko zote, zawadi ya upendo wa nani? Wa Mungu. Tuko pamoja? Sasa tunafanya utaratibu huu kuwaleta watoto sehemu moja. Watoto wanakuja kama hivi walivyokuja, watoto watapewa zawadi zao na wataondoka nazo, sio mzazi. Ndio maana tutachukua picha, maana waliotoa wanatamani kuona zawadi zimewafikia watoto, sio sisi. Kwa hiyo watoto ndio wanapokea boksi yake moja peke yake, ili kwamba sasa anapoondoka, anaporudi nyumbani, mtoto yule ndiye ambaye anahubiriwa, sio mzazi. Anayepewa ule ujumbe wa boksi lile ni mtoto. Anapoondoka na ile zawadi nzuri, ndani ataona vitu vizuri, atafurahi na ataona kumbe Mungu ananipenda.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ndio ataelewa juu ya zawadi kubwa kuliko zote ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaomba sasa wakati huu ambao tutakuwa watoto wanapokea, wazazi tuendelee kushirikiana na watoto kuendelea kumjua nani? Mungu. Baada ya zawadi hizi, watoto watakuja kwenye madarasa yanaitwa madarasa ya safari kuu. Sio mafundisho ya dini, ni mafundisho yanayomhusu mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu.
Kwa hiyo mtoto ni sehemu nzuri, ni udongo mzuri. Anapopokea mafundisho mazuri yatamsaidia hata pale ambapo wewe haupo. Lakini tukimfundisha dini, atashika dini, lakini moyo wake utakuwa mbali na Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo neno utakalofundishwa hapa ni la Mungu ambalo halibagui dhehebu wala dini, bali litaendelea, litaenda moja kwa moja kwenye moyo wa mtoto, litapandikiza kitu cha kipekee mtoto atakuwa nacho na kitamlea, atakuwa mtoto ambaye ni bora, atakuja kuwa meneja wa maana, atakuja kuwa rais wa maana, atakuja kuwa mbunge wa maana, waziri wa maana, ambaye anajua anachokifanya na atakuwa salama kwa sababu Mungu ndiye aliye upande wake.
Amen.
Kwa hiyo tuwape watoto mshikamano, baada ya hapa waje kwenye madarasa. Amen. Na wewe utaona kabisa mtoto wako atabadilika, atakuwa mtoto mzuri, atasoma kwa ushindi mkubwa na ataendelea mbali. Tuko pamoja?
Amen.
Kozi haichukui muda mrefu, kila wiki siku moja tu, kwa wiki 12 mtoto anapata mafunzo muhimu sana ambayo naweza nikasema ni mafundisho ya kiungu lakini ya kimataifa.
Ndio.
Tuko pamoja? Kwa hiyo naamini kwamba mmenielewa wazazi, mmenielewa watoto wazuri, mnapendwa sana na Mungu, sawa? Sema amen. Bado haijagusa kule kwenye bati. Sema amen. Amen. Kwa hiyo naomba sasa wakati huu ni kushukuru askofu pamoja na wachungaji, nirudishe kipindi. Kipindi chetu ni kifupi tu, sababu ya mvua najua tumeweka muda mrefu, sasa tukao kae muda mfupi, wasikilize injili fupi iliyo na vielelezo. Ndio injili ya mtoto. Mtoto kumwambia tu maneno mengi, sio kafikiri anaondoka na yani atachukua moja, lakini ile atakayochukua ni ile ambalo aliambiwa akaona na macho yake. Tuko pamoja? Anaweza akawa aliona tu kidole hivi akalikumbuka basi. Kwa hiyo walimu pamoja na viongozi, baba askofu na wachungaji wameandaa ujumbe mzuri sana ambao kushirikiana na OCC watoto wanapokea siku ya leo. Amen.
Amen.
Ile box ni kusaidia tu kuelewa ujumbe. Kwa hiyo tushirikiane na walimu, tushirikiane na watoto. Mimi niishie hapo, nazungumza mwisho baada ya hapo. Asante.
Haya, makofi. Sasa mwalimu anakuja ili kwa ajili ya injili fupi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, wale wengine wote waamke, wanaosinzia waamke.
Hata tu nitumie. Watoto wazuri, sema amen.
Ache, ambie ache utumie. Si nanyi msogee huku sasa. Sogeni huku muone.
Ina hadithi nzuri sana. Ina nini? Hebu nikuulize, wangapi wanapenda hadithi?